Kila mwezi Januari tarehe 18 hadi 25, 25 ni leo, Mama Kanisa anatuwekea hii wiki nzima ya sala kwa ajili ya kile kinachoitwa umoja wa Wakristo. Kwa hivyo leo hasa katika sikukuu hii ya kuongoka kwa Mtume Paulo tunahitimisha hiyo wiki, lakini hitimisho halimaanishi mwisho wa kusali na kuomba kwa ajili ya nia hiyo. Ni wiki tu maalum iliyowekwa ambayo Wakristo wa makanisa mbalimbali wanajikita zaidi katika kufanya sala kwa ajili ya lengo hilo. Lengo ni nini? Turudi katika sala ya kikuhani ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani sura ya 17, wawe na umoja. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, Yohane sura ya 10 aya ya 16, ya kwamba hatimaye kuwepo kundi moja chini ya mchungaji mmoja. Tunafahamu kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mmoja, yeye ambaye Mtume Paulo huyu atatuelekeza vizuri sana kumuelewa kama kichwa cha kanisa, kichwa kilicho kimoja, hatuna viwili wala vitatu. Maana yake kanisa ni moja chini ya huyo mchungaji mmoja aliye kichwa, na sisi sote tukiwa viungo. Yeye ambaye ameanzisha kanisa moja, tunafahamu kwamba leo limekumbwa na mipasuko ya kila namna, migawanyiko isiyoisha. Na hicho ndicho kinachosukuma Wakristo wa makanisa mbalimbali kurudi kumuomba na kumsihi Mungu kwamba aturudishe tena katika ule umoja aliyokuwa ameukusudia yeye. Turudi katika ile hamu ya Yesu ya kwamba kuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Katika ile sala yake akimwambia Baba, wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mfano mkubwa wa umoja tunaupata katika Utatu Mtakatifu. Tunaye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hakuna ugomvi. Hujawahi kusikia ugomvi kati yao hata siku moja, wala hakuna utengano. Tunaifahamu mipasuko tangu mwanzoni kabisa mwa kanisa katika historia yake, kwamba wakati fulani kulikuwa na kuimarika kwa kanisa huko Yerusalemu, Antiokia, Konstantinopoli na Roma. Hizi sehemu nne kanisa lilikuwa limeimarika sana. Vilikuwa ndio vitovu muhimu vya Ukristo katika hiyo miji muhimu ya dola ya Kirumi: Yerusalemu, Antiokia, Konstantinopoli na Roma. Hii miji mitatu ya mwanzo ikiwa upande wa mashariki mwa dola ya Kirumi, na huu mji mmoja wa Roma ukiwa upande wa magharibi mwa hiyo dola ya Kirumi. Yerusalemu tunafahamu ndipo wanapoanza mitume, inaanza huko kanisa na baadaye kuelekea maeneo mengine. Huko Yerusalemu ni mashariki. Antiokia nako ni mashariki, kanisa ambalo tunaambiwa lilianzishwa baada ya mahubiri ya Petro na Paulo. Kule Konstantinopoli, leo Uturuki, mji wa kifalme wa karne ya 4, pia ni upande wa mashariki, na Roma ambayo ni upande wa magharibi. Huu ulikuwa ni mji wa mwanzo kabisa kabla ya Konstantinopoli, mji wa kifalme ambako nasemekana huko alihubiri Mtume Petro. Lakini tunafahamu kwamba kuanzia katika mazingira hayo kulitokea mipasuko ikisababishwa na sababu mbalimbali. Hazikuwepo za kiteolojia tu au za kiimani tu, zilikuwepo hata za kiutamaduni na za kisiasa, kwa sababu baadaye watu wa kanisa la magharibi wanatumia lugha ya Kilatini, watu wa yale maeneo matatu ya mashariki wanaongea Kigiriki. Tayari tuna tofauti ya lugha, lugha ambayo inaingia katika liturujia na kusababisha tofauti ndogo ndogo tu za hapa na pale. Lakini kuna masuala ya kimamlaka. Kanisa la Kilatini linafika hatua linatambua vizuri, hata likichunguza maandiko, nafasi ya Baba Mtakatifu. Na kwa sababu Yesu aliweka mamlaka hiyo juu ya Petro, Petro amekaa Roma, Petro amezikwa Roma, kaburi lake liko Roma. Kanisa la Kilatini linatambua upekee wa Roma, upekee wa nafasi ya Askofu wa Roma na upekee wa yule anayemrithi askofu wa Roma. Makanisa ya Mashariki wanalikataa hilo. Kwao wao alama ya umoja sio askofu wa Roma wala si askofu wa Yerusalemu, Antiokia wala Konstantinople. Alama ya umoja kwao ni mitaguso ya kiekumene pamoja na mtawala wa kisiasa wa dola. Ndio alama yao ya umoja, na si mtawala au si kiongozi wa kiroho kama ilivyo kwa kanisa la Kilatini, kanisa la Magharibi, kanisa la Roma. Kwa hiyo yatakuwepo mambo mengine mbalimbali yanayoleta changamoto. Umbali wa kijiografia ilikuwa tatizo kwa sababu maeneo haya yalikuwa mbali sana na usafiri si kama ilivyo leo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa kanisa la mahali fulani kupiga hatua sana katika mambo yake mbalimbali ya kiimani na watu wa kanisa jingine wasiyajue hayo. Wao wakaendelea katika mambo yao mengine. Baadaye wanapokuja kutaka kukutana na kufanya kitu cha pamoja, wanagundua kwamba huyu alishafanya mambo haya na haya, mimi hayo siyajui. Kwa hiyo nianze kutaka kujifunza mambo hayo na kuyakubali, kunatokea changamoto. Mengine yanakubalika, mengine hayakubaliki. Yule ambaye ameshayashika ataendelea nayo, yule ambaye hayajui hatayapokea. Yanakuja mambo ya kiliturujia kama vile kanisa la Kilatini, kanisa la Roma, katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu wanatumia mkate usiotiwa chachu. Kanisa la Mashariki wanatumia mkate unaotiwa chachu. Tofauti pengine haina maana au inayo maana basi. Lakini mwaka huu tunapoadhimisha pia miaka 1700 tangu ulipoadhimishwa mtaguso mkuu, mtaguso wa kiekumene wa Nisea au wa Nikea mwaka 325, tunakumbuka kwamba mtaguso wa Nikea umetuwekea kanuni ya imani ambayo ilipaswa kuwa sababu ya umoja miongoni mwa Wakristo. Kanuni ya imani ambayo kwa namna moja ilileta pia mkanganyiko baadaye, kwa sababu kanisa la Kilatini, kanisa la Roma, linapozungumza juu ya Roho Mtakatifu litasema atokaye kwa Baba na Mwana. Ingawa hiki hakikuwepo katika mtaguso, kiliongezeka baadaye. Kanisa la Mashariki litakataa habari ya kusema Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na Mwana, bali Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba kupitia kwa Mwana, labda unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo haya na mambo mengine mengi yaliyozunguka hapo, zikiwemo pia sababu za kisiasa, zinaleta mikanganyiko mbalimbali. Kufikia mwaka 1054 unatokea mpasuko mkubwa wa kwanza baina ya kanisa la Mashariki na kanisa la Magharibi, kanisa Katoliki la Roma na kanisa la Kiorthodoksi. Na tunafahamu kwamba itaendelea mipasuko mingi midogo midogo na mikubwa mikubwa kama ule wa mwaka 1517 wa Martin Luther na mingineyo mingi, yote ikiwa inatembea mle mle ikisukumwa na sababu za namna mbalimbali, zikiwemo za kiimani, zikiwemo za kisiasa na kiutamaduni. Tunapotafakari leo kile tunachomuomba Mwenyezi Mungu kwamba aturudishe katika ule umoja aliokusudia yeye, tunatambua jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa tangu katika karne hii ya 20 na makanisa mbalimbali ya Kikristo walipounda ile inayoitwa The World Council of Churches, Baraza la Dunia la Makanisa mbalimbali mwaka 1948, ambalo limeendelea kukaa na kujadili. Wamefanya jitihada nyingi za kuangalia mambo mengi, kwa nini tunatofautiana katika swala la imani na yale tunayoyakiri, kwa nini mimi nasema hivi, wewe unasema vile. Na mambo mengi sana yamejadiliwa na kumekuwepo na makubaliano mbalimbali ambayo yamefikiwa. Lakini kubwa zaidi ni ila kwamba walau tunaweza kutenga muda mchache na kukutana pamoja tukiweka pembeni tofauti zetu mbalimbali na kumuomba Mungu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na tunafahamu namna ambavyo baraza hili limeshiriki sana katika shughuli za kuleta amani duniani katika maeneo mbalimbali, kule Rwanda, kule Afrika Kusini wakati wa manyanyaso na mateso yale ya watu wa Afrika Kusini. Ni baraza hili ambalo limefanya kazi kwa pamoja bila kuzingatia sana tofauti za kila mmoja katika dhehebu lake au dini yake. Kwa ndugu zangu, tunapotafakari hili pia ambalo tumewekewa na Mama Kanisa, tuliangalie, tunakumbuka leo katika sikukuu hii ya kuongoka kwa Mtume Paulo, namna ambavyo Mtume Paulo ni mwalimu mzuri sana wa huu umoja. Ameuelewa vizuri sana umoja huu wa kanisa la Mungu, umoja wa Wakristo. Kwanza tunamuona katika maeneo mawili, tunamalizia mahubiri yetu kwa hilo. Ile vita kubwa anayofanya na Mtume Petro. Paulo anapomvaa Mtume Petro na kumwambia wewe ni kiongozi wetu lakini uache unafiki. Anapofanya utofauti kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Mtume Petro wakati fulani wanapokuwepo watu wa mataifa peke yao atakaa na kula nao. Wakiingia Wayahudi pale anajitenga, anajifanya hakuwa anakula nao wala hawajui, hakuwa anashirikiana nao. Paulo hata muacha Petro hivi hivi katika jambo hilo, atamvaa na kumwambia uache unafiki. Kama unaweza kukaa na watu wa mataifa wakati Wayahudi hawapo, hata wakiwepo pia ukae nao. Hawa ni watu ambao Mungu amewaita na yeye anataka kufanya kazi nao. Lakini kubwa la pili ambalo linazungumza juu ya umoja huu anaosisitiza Mtume Paulo katika mafundisho yake ni ile teolojia yake juu ya kanisa, mwili wa Kristo. Wakorinto wa kwanza sura yote ya 12 humo atazungumza. Kristo ni kichwa, sisi ni viungo. Kiungo kimoja hakiwezi kusema ni cha muhimu zaidi ya kingine au kusema mimi sina haja na kile, kwa sababu sisi sote ni mwili mmoja wa Kristo na yeye ndiye kichwa chetu. Kwa ndugu zangu, tujifunze katika hayo ambayo tumeyatafakari juu ya kuongoka kwa Mtume Paulo, kuongoka maana yake nini, lakini hasa kunakotupeleka katika kukaa katika umoja na wengine. Kuongoka si kuibomoa misingi ya kanisa la Kristo, bali kuijenga na kuimarisha zaidi, sisi wenyewe kujisimika katika hiyo misingi. Tumsifu Yesu Kristo.